Tutaendelea kudumisha usalama ndani ya mkoa sasa hivi, kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Usalama ni jukumu letu muda wote. Tumeendelea kuimarisha hivyo na tunaendelea kusisitiza ushirikiano kati ya serikali, vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi ambao kimsingi ni wananchi. Kwa tunategemea tarehe 29 wananchi wataamka, watakwenda kupiga kura. Lakini kama serikali tuna wajibu wa kukemea mapema, kukemea tena kukemea kweli kweli yoyote ama kundi lolote ambalo wanadhani watatumia tarehe 29 katika kutekeleza azma zao ovu. Kama mkoa tumejipanga kuhakikisha kwamba yoyote atakayekuwa amejipanga aidha kwa makusudi ama kwa bahati mbaya, kwa kujishawishi mwenyewe ama kwa kushawishiwa, kwenda kutufanyia vurugu na kusababisha siku hii isiwe siku ya neema na baraka kama ambavyo Watanzania wote tunategemea tuipate. Miaka 5 ya uongozi inayokuja inategemea tarehe 29, maamuzi ya Watanzania. Sisi kama serikali tunaendelea kuimarisha ulinzi huo, na ninatoa onyo kubwa na kali kabisa kwa kikundi chochote, kwa yoyote, narudia tena, awe amejishawishi mwenyewe ama ameshawishiwa kupanga kwa makusudi ama kwa bahati mbaya, kwa namna yoyote kutia doa tarehe 29 ndani ya mkoa wa Manyara. Hatutokuacha salama na hatutokuvumilia. Kwa hiyo jipange tu, unaamua kufanya nini? Unakuja mtaani tukutane, ama unakwenda kupiga kura umalize uende ukapumzike nyumbani. Sisi kama mkoa na kamati yangu ya usalama mnayoiona hapa, tumejipanga kimkakati kweli kweli. Hatujasikia, hatujaona kikundi chochote mpaka muda huu kwamba kuna watu wametulia huko, lakini inawezekana wamejituliza kimya huko, wako ndani ndani, wanasubiri tu jambo lao lifike na wao watoke. Na wapa onyo, wakae kwa kutulia. Wakae kwa kutulia, na mkoa wa Manyara ni wrong number. Kwa hiyo mtu asije akajaribu kupiga ama kubipu. Hiyo simu yake inaweza kapokelewa vibaya, alafu hali ikawa si njema kidogo. Kila mtu atulie afanye shughuli zake. Tarehe 29 ni siku ya kupiga kura.
Nchi yetu ni ya amani, na siku zote sisi Watanzania, hata mataifa mengine wanaiga kwetu sisi Watanzania. Kwa hiyo kivizuri ni kutokuachana na hao watu wanaohamasisha maandamano. Tuwe na amani na tupige kura kwa amani ili nchi yetu iendelee kuwa na amani.
Tunaomba Mungu tu ya amani iwepo. Kazi ni kumwomba Mungu ili uchaguzi uende vizuri kwa amani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.